E bwana, karibu sana tuzungumze soka, na hapa niko na shabiki wa Young Africans kama unavyomuona kwenye uzi mpya kabisa. Huyu anaitwa NASSORO, kwenye Instagram anaitwa NASSORO Yanga. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha picha inaonekana vizuri kabisa. Brand Hotel na J&R Mtita ni Sexy Saloon anatupa udhamini mnene sana. NASSORO, mbona washangaa sana? Huyu anaitwa AP Classic.
Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa, kameramani wetu bwana. Bila yeye si hatuonekani. Lazima tumsifie, mtu wa maana kabisa. Bila yeye si hawawezi kutuona.
Mtu wa maana kuliko tajiri wako wa Chunya wewe.
We tajiri wa Chunya. Wewe unamzungumzia Bidadi. Sawa, yaani Simba kama wanakubali aekeze Bidadi, wamtoe Kanjibai. Tajiri, yaani Simba hawezi kusikia na malumbano malumbano.
Na wajaza sasa.
Sio na wajaza, tajiri ana hela babu, migodi kila kitu. Shehe wangu alikuja, subiri basi. Shehe wangu alikuja mfanyakazi wake tu aligawa hela pale pale.
Yule mfanyakazi wako.
Wewe bwana tajiri ana hela, tuache tuendelee na masuala mengine.
Yaani tajiri yako mwenyewe akisikia anaona una Solo sasa wewe hapana.
Sio NASSORO hapana. Shehe wangu labda unaona masiala. Subiri kama hayupo kazini, mimi nitampigia hapa moja kwa moja umsikie tajiri Bidadi. Huyo tajiri Bidadi hana shida rafiki yangu. Ongea tuendelee huku.
NASSORO Machiri bwana amenijaza sana bwana kwamba kwenye hiyo mechi yote atakuwepo. Wewe unapiga namba ngapi NASSORO?
Shehe wangu wakazi wengi wa Mwananyamala, wale watu wa muda mrefu nadhani wananijua.
Wanaokufahamu.
Sio ushaelewa? Ndio maana nikakwambia wakazi wa Mwananyamala wa muda mrefu ukizungumza tajiri Bidadi upo moja kwa moja hapa ndani ya online, maana naongea na media.
Mambo vipi?
Safi kabisa, sijui wewe.
Namshukuru Mungu.
Tajiri hapa mimi niliongea, wewe unaweza ukaidhamini Simba na wakafanya vizuri bila shida yoyote. Kuna mtu alikuwa ananibishia, unaweza uwezi?
Anaweza wewe.
Unaweza. Tajiri nitaongea, ngoja niendelee na media. Umeamini huyo ndo tajiri Bidadi. Sawa, huyu unamzungumzia tajiri nani? Bidadi. Si huyu sio umemsikia akakwambia anafanyaje? Anaweza kuidhamini Simba. Mimi nina matajiri ambayo wakiingia ndani ya Simba, Simba hawapati shida mpaka wanakufa.
Haya, tuendelee. Ulisema wakazi wa Mwananyamala wanakujua vizuri sana na kichafu.
Wananijua she wangu, mimi mpira nimecheza. Kutoka nimecheza daraja la kwanza, nimecheza la pili, nimecheza la tatu, nimecheza la Kilenja, nimecheza Black Power. Ukiwaambia wakazi wa Mwananyamala wanajua. Ukienda juu Msisili kule kote wananijua mimi nani. Ukienda Mwinjuma, sawa, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Chodo, ndio tulikuwa tunacheza wote mpira huyo.
Wewe una kichafu namba ngapi sasa?
She wangu usipate tabu kuwauliza watu, kamfuate Joseph Kaniki.
Joseph Kaniki.
Usipate kuwatafuta watu ukapata shida, kamfuate Joseph Kaniki kamuulize NASSORO Kipuli unamjua? Kipindi hicho anaitwa NASSORO Kipuli, sio NASSORO Yanga.
Watu sanue tu, wewe unapiga namba ngapi?
Mimi nacheza namba 9.
Namba 9.
Na siku ya tarehe 21 nataka mafuadi wa ligi kuu waniangalie watu wanafungaje.
Wote.
Nimekuambia tena, siku ya tarehe 21 nataka mafuadi wa ligi kuu Tanzania bara wakae kwenye TV tuwaonyeshe watu wanafungaje. Sio tunaongea tu au tunatoa makosa. Maana tunatoa makosa mguuni humo.
Wanataka ukatoe somo.
Na pili tunapoenda uwanjani pale tutaonekana nani anaongea tu mpira hajui au mtu anaongea mpira mguuni upo.
Maforward wa Ligi Kuu Tanzania Bara wazungumzia hapo wakina Jonathan Sowah, Steven Mukwala, Selemani Mwalimu, Prince Dube.
Dube usimtaje mfungaji bora.
Dube nisimtaje.
Dube usimtaje, ndio mfungaji kwa sasa hivi anaotisha. Subiri basi. Ukimzungumzia Prince Dube, timu zote zinazocheza klabu bingwa na shirikisho ndani ya ardhi ya Tanzania, hakuna fuadi yoyote anaenda kumkuta Dube.
Kwa kwenye darasa lako Dube tumtoe.
Usimweke hapo Dube, kwa sababu Dube ndo timu, ndo mchezaji aliowapa pointi 3 Yanga Afrika. Kuna mchezaji mwingine gani kimashindano ya klabu bingwa amewapa timu yake pointi 3? Nitajie. Kama uwezo utampata Prince Dube. Kwa hiyo Dube, ujue shida yenu hii, Dube sio mfungaji, Dube mshambuliaji. Kuna mshambuliaji na mfungaji. Unajua nyinyi mnakuja mnashindwa kutofautisha. Kuna mfungaji na mshambuliaji.
Wewe unaenda kama nani kwenye hiyo game? Mshambuliaji, mfungaji?
Kama kazi ya Dube mimi siwezi. Dube mwanangu sio masiala. Kama hawa kina Sowah, hawa kina Mukwala, sawa? Wakicheza kama Dube kuna mtu anaweza kutapika nyongo. Ya, Dube unamuona winga, unamuona kati, unamuona sawa, mbele unamuona Dube, muda mwingine unamuona anaenda kuokoa goli. Hawa mtizame mechi.
Unaanza Dube hapo.
Sasa kama hauna mapafu kwa mafuadi hawa wasiokuwa na akili timamu wanaweza kutapika maini.
Sawa. Dube kwenye darasa lako tunamtoa. Mwingine nani tumtoe? Maana sikutajia wengi.
Wengine wataendelea kunisoma. Siku ya tarehe 21.
Kuna Mzize.
Mzize sasa hivi simzungumzii kwa sababu yupo majeruhi.
Andiboheri.
Anaenda kusoma. Ataenda kusoma nafungaje?
Bwana.
Yeah.
Una taarifa beki za Simba za wakina nani?
Beki wa Simba. Sasa beki Mandala mimi nakosaje kufunga?
Mandala anaanzia benchi pale anaanza Mikoi Kisugu.
Nani?
Mikoi Kisugu.
Kisugu Inga sisi tushacheza mechi. Kisugu Inga sisi tushacheza mechi hapa tulitoka. Kisugu mimi namjua vizuri. Kisugu kidogo mpira anajua. Tofauti na watu wengine. Sasa mimi kamuulize Kisugu mimi mpira najua au sijui? Sisi tuliwahi kutoka waliooa na wasiooa bandarini. Tulicheza. Yeah.
Kwa nani akapigwa hapo? Siku hiyo alikuwa timu moja na Kisugu.
Mimi na yeye timu moja tulishinda. Mimi nilimpa assist ya kufunga kamuulize.
Bwana.
Yeah.
Hatari sana. NASSORO, tumezungumza vingi sana kabla ya hapo. Hili jambo limeandaliwa na mlikuwepo wote pale Serena Hotel. Labda pengine hii inatengeneza tafsiri gani kwenu nyie mashabiki?
Ili hapa kutengeneza, tunatengeneza kitu kimoja ambacho 99% watu wanajua Simba na Yanga ni maadui. Sisi maadui kwenye kamera. Tukikutana kwenye kamera, tukikutana kwenye pitch, sisi maadui. Ila mtaani sisi si maadui. Simba na Yanga ni marafiki ambayo inahitajika watu wazikane. Na ndio maana hii mechi inaenda kuchezwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Sio kama tunaijua sisi au tumeamua sisi tu. Uongozi wa Yanga wanajua, uongozi wa Simba unajua, serikali inajua, shirikisho inajua. Si ushaelewa sio? Kwa hiyo manake nchi mzima hili jambo linajua, maana tumefanya utaratibu kisheria, tumefuata zote. Na pili, sio kama kutakuwa na mechi tu, kwa sababu sisi tumeona sasa hivi hapa hakuna burudani mpaka tarehe 22 ndio mashindano ya Afrika yanafanyaje, yanaanza. Kwa hiyo tumeenda kutafuta mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba kwenda kucheza mechi. Sio mechi peke yake. Mageti yatafunguliwa saa 6. Mageti yakishafunguliwa saa 6 kutakuwa na muziki wa Simba na wana muziki wa Yanga. Yaani hapa wana muziki wanaenda kushindana kuimba. Hadi siku hiyo ni siku ya burudani, siku hiyo ni siku ya mashindano tu Simba na Yanga. Na pili, hakuna kiingilio. Si ushaelewa? Hakuna kiingilio. Hii mechi ni bure.
Sawa sawa. NASSORO, tumalizie kwenye hili. Kwa unavyoona nyewe uwanjani mmekuwa bora sana. Tukija kwenye upande wa mpira sasa, kwenye pitch kule wakina Prince Mpumelelo Dube wakikutana na wakina Elie Mpanzu. Labda huu bora wenu tutakuja huko.
Mama, mama, mama.
Tutakuja nyie kama nyie mnaenda vipi kuiheshimisha timu yenu kwanza mkiwa kama mashabiki, msije hii dabi bwana akaonekana upande wa mashabiki kumbe hamna kitu, mnapiga piga kelele, mnakuja kudhalilisha nembo ya timu.
She wangu, Yanga atakuwa Yanga tu. Yanga watakuwa Yanga tu. Na Simba watakuwa Simba. Simba yoyote na Yanga yoyote wakikutana, Simba lazima afe. Shabiki wa Simba ipo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Hakuna shabiki wa Simba yoyote anataka kukutana na Yanga. Wewe kamuone shabiki wa Simba kamuulize kufa na Yanga unachagua nini? Atakwambia mimi bora nife kuliko kwenda kukutana na Yanga. Sisi tunaenda kuchukua ushindi she wangu. Na pili, sisi tunaenda kufurahi kwa sababu Azam sisi alitupokonya mai wetu. Sasa wao wanaona tunachelewa kukutana, wakataka tukutane. Kwa hiyo sisi tunaenda kuchukua mai wetu uwanja wa KMC. She wangu, naenda kuchukua namba 9. Mashabiki wangu wasije kuniangalia hivi tunaangalia. Waje kuniangalia na mguuni NASSORO upo, waje kuona. Na upiga mpira kibao. She wangu babu wali njoo uone na upiga kibao yani.
Kama unapiga kushoto afu unaenda kulia.
Na usanifu mpira kama Nelma. Yeah.
Naitwa Babu Ali. Bwana Brand Hotel anatupa udhamini mnene sana, udhamini mkubwa sana. Pale unapofika Dodoma, basi chague Brand Hotel kwa ajili ya kuweza kupata accommodation nzuri, chakula kizuri, African food pamoja na international food. Lakini pia wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, karibu sana kwa ajili ya kujipatia kumbi nzuri kutokea pale Brand Hotel. Mtaa nyumba 300 Kisasa ndipo ambapo unapatikana Brand Hotel. Karibu sana leo uweze kujipatia huduma bora kabisa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.